Kundi. Kwa mfano, kuna vikundi vya taasisi za kidini, uasi ni mwingi mno, maana hakuna uasi pasipo mapatano. Unakuta kikundi cha dini kimesajiliwa, ni dhehebu la dini na lina wa viongozi ndani. Sasa ndani ya wale viongozi wanaasi katiba yao, wanaasi miongozo yao. Unakuta wa mtu ni wa dhehebu hili, lakini ndani ya dhehebu lile mtu kiongozi anaunda kundi lingine kwa kutaka kwenda kuanzisha dhehebu lake. Hiyo ni uasi kama ule ule aliofanya Lucifer au aliofanya ambaye baadaye aliitwa jina lake Shetani. Au kuna vikundi mbalimbali vinaweza vikafanya uasi, au ndani ya vyama vya kisiasa vinaweza vikafanya uasi wao kwa wao, lakini sio kuasi kama nchi. Hapana, kitu kama hicho kwa Tanzania ni kigumu sana. Kama nilivyotangulia kusema kwamba swala la uasi sana sana unakuta ni uasi unaanza ndani ya vikundi vya kidini, vikundi vya makampuni ya mbalimbali. Unakuta mtu anaasi, amepewa labda yeye ni supervisor wa kikundi fulani cha kampuni ya ulinzi, lakini akaasi au akaendelea na kazi, lakini huko ndani ametengeneza kikundi chake cha ulinzi ambacho ni kampuni yake ameiunda bila wenye kampuni kujua, na mpaka anasajili kampuni yake. Siku anaondoka kwenye hiyo kampuni, ghafla unamshangaa na kampuni. Huyo ni mtu alianza uasi. Yaani kitu chochote unachokifanya ndani ya makubaliano, ndani ya kiapo, ndani ya makubaliano fulani, kinaitwa cha uasi. Inaitwa kwamba wewe umevamiwa na roho ya uasi. Ninajaribu kuangalia kama mmoja wa viongozi hapa wa dini hapa Tanzania, ungeniuliza maswali, labda ungeniuliza hivi hivi unavyomuona Tundu Lissu amekamatwa, wewe unavyoona kweli kuna uasi kweli ameufanya? Kuna jambo gani limefanyika hapo? Maana wanasema ni muasi. Sasa mimi sijui sheria wala sizungumzii sheria, nazungumzia neno la uzima, nazungumzia Biblia, uasi, nazungumzia uasi kama neno la Mungu, sizungumzii uasi kama sheria. Kwa hiyo kama kuna mambo fulani ya kisheria inaonekana ni uasi, maana uasi ni uhaini ambao ni mambo ambayo yanafanywa kwa hali ya juu sana, ambayo yamekuwepo ndani ya Biblia na yanafahamika. Sasa ungeniuliza mimi juu ya Mheshimiwa Tundu Lissu, je, amefanya uasi? Mimi nitakwambia hapana. Isipokuwa Tundu Lissu amevamiwa na roho ya uasi. Sasa hajaelewa kwamba yeye kuna roho ya uasi imeingia kwake, lakini yeye bado hajawa muasi. Sasa ukiniuliza nitakwambia Tundu Lissu sio muasi, isipokuwa G55 hawa ni waasi. Wameasi nini? Hawajaiasi serikali, wameasi Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Na kwa nini wameasi? Wameasi kwa sababu wao ni waasi, kwa sababu yako mapatano ambayo walitakiwa wayapinge toka mwanzo kwenye vikao walivyokubaliana no reform no election, wakati wamekubaliana pamoja kama mkutano mkuu au kamati kuu whatever, wamekubaliana kwamba no reform no election kwa sababu ya mambo yaliyotokea na yale na yale, sitaki kuyazungumza. Sasa walitakiwa wote wawe kitu kimoja, wasimame wote kwa pamoja. Sasa kujitoa kikundi kingine kinajiita G55, hiyo automatically ni roho ya uasi, na watu wenye namna hiyo huwezi kuwapa hata uongozi serikalini. Nimeshangaa sana kusikia baadhi ya vyama vya kisiasa vikisema njooni kwetu, njooni kwetu, yani wanafurahia wale waje. Hawa G55, chama chochote kikiwapokea hao kimepokea waasi. Kwa nini? Kwa sababu kinachowaondoa ni kitu ambacho walishakubaliana kwa pamoja.